Amen. Naomba tukae.
Amen. Turashobora kwicara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Adonai, Bwana Yesu asifiwe.
Bana ba Adonai, Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi
Turashimira Imana yaduhaye aka karyo
jioni ya leo
kuri uno mugoroba
ili tuendelee na masomo yetu.
kugira ngo tubandanye n'icigwa cacu.
Kule nje naomba mnipungie mkono na mimi nawasalimia.
Hariya hanze ndasavye ngo mundungirize ikiganza, ndabaramukije.
Nawapenda sana nyie watu.
Ndabakunda mwese.
Mmekubali kukaa nje lakini kusikia neno la Mungu.
Mwemeye kwicara hanze kugira ngo mwumve ijambo ry'Imana.
Tupungiane mkono tena kwa furaha.
Duza kandi ikiganza, duza kandi ikiganza ku munezero.
Piga kelele mpaka humu ndani waone wivu.
Vuza impundu wowe uri hanze kugira ngo ab'indani bumve ifuhe.
Amen.
Amen.
Mjue kwamba tunawathamini.
Mumenye uko tububahisha.
Jengo letu halitoshi,
Inyubako yacu ntihagije,
lakini mubarikiwe sana.
ariko muhezagirwe cyane.
Tunaamini huko mbele Mungu atambariki mtumishi wa Mungu.
Turizera yuko aho imbere Imana izohezagira umukozi w'Imana,
Atajenga jengo kubwa kuliko yote hapa Burundi.
azokubaka inyubako nini cyane ngaha mu Burundi hose.
Anayeamini aseme amen.
Uwizera navuge amen.
Mwambie jirani yako, lakini kelele hazijengi jengo.
Ubwire ukwegereye, mugabo izo mpundu n'urwo rwamo ntivyubaka inyubako.
Mwambie pochi yako itajenga jengo.
Mubwire ingodo yawe, umufuko wawe niwo uzoryubaka.
Si unajuaga wale watu wanapendaga lift.
Ntuzi yuko ko abantu bahabwa lift,
Yaani anataka mahali jengo limejengwa tayari,
wewe ushaka ahantu bamaze kubaka bahejeje,
viti vimenunuliwa tayari,
usanga intebe zaraguzwe zose,
vyombo vimewekwa tayari.
ama instruments barayateguye yose,
Yeye ni kusifu na kucheza.
wowe no guhimbaza no gutamba gusa.
Nawaambiaga watu siku zote,
Nje namambwira abantu iminsi yose,
ukiishi na mke usiyemtolea mahari,
niwabana n'umugore utatangiye inkwano,
huna nguvu ya kuishi naye.
ntufise inkomezi zo kubana nawe.
Wakati wote unahisi kama naondoka.
Igihe cyose uguma wiyumvira yuko azogutoroka agende.
Akienda kwenye msiba unajiuliza atarudi kweli?
Agiye ku kiriyo uguma wiyumvira amasaha agarukira,
Maana unaishi naye hujamtolea mahari.
kuko ubana nawe ata nkwano wamutangiye.
Na ukiishi na mke usiyemtolea mahari,
Niwabana n'umugore utatangiye inkwano,
hata kuomba maji ya moto ni shida.
no gusaba amazi ashushe birakugora.
Hata kusema nasikia njaa ni shida.
Niwo kubahuka no kumubwira ngo ndashonje.
Ni sawa na mtu anayekaa kwenye kanisa
Ni nk'umuntu ari mu ishengero
ambalo hana gharama yoyote aliyowekeza hapo.
atakiguzi na kiwe ciwe yashize muri iryo shengero,
Hata namna ya kukaa unakaa kama mkimbizi.
n'uburyo wicara wicara nk'umuntu ahava ahunga.
Hebu mwangalie jirani yako, amekaa comfortable au amekaa kwa shida?
Raba ukwegereye, yicaye neza canke yicaye mu kibazo?
Mwambie wekeza chochote kanisani.
Mubwire ngo gira icyo uterereye mu ishengero,
Mwambie ukiangalia kushoto na kulia uwe unaona kitu chako.
kugira ngo niwaraba iburyo canke ibubamfu uze urabona ico waterereye.
Kukaa kwenye kanisa ambalo hujaweka chochote,
Kwicara mu ishengero ataco washizemo,
wewe ni mkimbizi tu.
uri impunzi.
Mwambie uwe mwenyeji.
Mubwire ngo wowe ube umusangwa, apana impunzi, réfugié.
Vipi ukiangalia kushoto na kulia unakiona cha kwako chochote hapo?
Mbega woravye iburyo canke ibubamfu hari ico ubona? Canke benshi n'aba réfugiés?
Nilikuwa nafundisha juzi semina ya ndoa. Semina ya ndoa, marriage couples.
Mu minsi iheze nariko ndigisha séminaire y'abubatse.
Nilikuwa nawaambia wanaume,
Ndabwira abagabo,
unajuaje huyu mke ni wa kufa na kuzikana?
womenya gute ko uyu mugore ari uwo gupfa no guhambana?
Nilimwambia unaona jinsi anavyowekeza hapo nyumbani.
Ndababwira ngo uca ubona ingene aguma yitwararika ivyo mu rugo canke ashiramwo umutahe.
Ukiona una mwanamke ambaye
Ubonye ufise umugore
ukimpa 100,000 ya Burundi,
umuhaye 100,000 by'amarundi,
alafu yote ikaishia kwenye kope, nywele, blauzi, viatu,
byose bigahera mu ngohe, ibirato, impuzu,
hajaleta hata kijiko nyumbani,
nta n'ikiyiko yazanye muhira,
hajaleta hata sufuria nyumbani,
nta n'isafuriya yakuzaniye,
Nyenyua mikono yako juu.
Weduza amaboko yawe hejuru, ubwire Mwami Yesu, umutima wanje mu biganza byawe ndabiwushizemo,
Sema, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe hasomeki, hanipi matumaini ya kuishi naye.
kuko iki kiremwa ntigitahuritse, nta n'ivyizigiro vyo kubana nawe.
Wewe una shamba kubwa,
Wowe ufise itongo rinini,
alafu mke hawezi kupanda hata mwembe,
mbe n'umugore ntashobora no kugutera umwembe, ntashobora gutera n'umucungwe,
hawezi hata kupanda mchungwa, anapanda maua kwenye makopo.
aguma ashira amashurwe mu bugopo.
Huyo lazima akupe mashaka.
Uyo ni ngombwa gushira mu gukekeranya.
Lakini ukiona mke anapanda matunda,
Ariko niwabona umugore wawe yitwararika kubiba ivyamwa,
anafuga mifugo hapo nyumbani,
akorora ibitungwa,
ananunua vitu anaweka ndani,
akagura ibintu ashira indani,
huyo sio wa kuondoka.
uwo si wo kugenda.
Slogani yake ni hii, maneno yake yale ya kurudia mara kwa mara
Amajambo yo aguma kugusubiriramwo buri munsi.
ni kwamba mme wangu,
Umugabo wanje,
tutakosana, tutavurugana, kuna wakati hatutaelewana, lakini habari ya divorce
tuzoshwana, tuzoshwana, hari igihe tutotahurana, ariko ivyo gutandukana,
hiyo sahau ngo,
ivyo wibagire ngo,
kwa sababu amewekeza hapo nyumbani.
kuko arafise ico yaterereye mu rugo,
Kwa hiyo hata kanisani ukiona muumini amenunua spika,
mbere no mw'ishengero. Niwabona umukristo yaguze ibafure, akagura mikrofone,
amenunua maiki, amenunua meza ya madhabahu, amenunua viti vya wachungaji, kuna vitu amefanya kanisani, huyo sio wa kuondoka hapo kanisani.
akagura ameza ngaha ku gicaniro cy'anyarutari, akagura intebe z'abungere, hari icyo yakoze mu ishengero, uwo si wo kuva muri iryo shengero.
Hata wafungue kanisa karibu na nyumba yake, atasema fungueni kanisa, lakini spika zangu ziko Adonai, meza yangu iko Adonai, mimi ndo nimenunua gari ya mchungaji, mimi ndo nimejenga nyumba ya mchungaji, mimi siwezi kuhama pale, ndio nyumbani.
Naho bokugurura ishengero hafi n'urugo rwiwe, azovuga ngo mwene mwugurura ishengero, ariko amabafe yanjye ari muri Adonai, imeza na altare biri muri Adonai. Nije naguze umuduga w'umwungere, nije nubatse inzu y'umwungere, sinshobora kuhimuka, niho muhira.
Muulize jirani yako, una chochote hapa?
Mubaze ukwegere, mbega hari icyo ufise ngaha
Ili kitupe uhakika wa wewe kuwepo hapa.
kugira ngo tugire icyemezo yuko wowe uguma ngaha?
Yaani kuna watu tuna mashaka nao
Bisigura ngo hariho abantu dukekeranya hamwe nabo
kwamba tutakaa nao miaka mingapi,
yuko tuzogumana nabo imyaka ingahe, kuko hari ngaha
maana yuko hapa, hata chombo cha sadaka kikipita
mbere n'icyo giseke cy'amashikanwa kirenganye
anakiona kama kina korona.
aca kiraba ngo nk'igifise korona.
Yaani unatupa mashaka kwamba wewe ni wa kwetu au ni mpitaji.
Wowe udushyiramo gukekeranya yuko wowe uri uwacu cyangwa uri ingenzi.
Uwekezaji wako unatupa imani ya kwamba wewe ni wa kwetu.
Intererano yawe iduha ukwizera yuko wowe uri uwacu.
Piga makofi mengi na vigeregere.
Amashyi menshi ku Mwami Yesu Kristo.
Nilikuwa nawasalimia tu,
Nariko ndabaramutsa gusa.
sasa ndio tunaanza.
Ubu rero dutangure.
Fungua kitabu kile cha barua ile kwa Wagalatia.
Abigaratiya,
Naomba leo pastor uniruhusu nitumie maneno magumu kidogo.
pastor unyemerere uno munsi nkoresha amajambo agoye buke buke.
Na ninajua waumini wako hawatakimbia.
Ndazi ko abakristo bawe batazohunga
Na vile wanavyokupenda, hata nirushe mawe namna gani watayakwepa tu, watabaki.
n'ingene bagukunda. Mu minsi yeze nari mfise igikorane inakuru muri Kenya.
Kenya tumehubiri wiki zima kamstari kamoja tu,
Indwi yose twavuze ubutumwa ku murongo umwe gusa.
kale kanakosema kila tendaye dhambi afanya uasi,
Aha, uburyo umurongo uvuga ngo ukora icyaha wese ni umugarariji,
kwa kuwa dhambi ni uasi.
kuko icyaha ni ukugarariza.
Tulichambua dhambi ni nini,
Twasobanuye icyo ari cyo icyaha,
tukachambua falsafa ya dhambi,
dusobanura n'ingaruka z'icyaha,
tukachambua utendaji kazi wa dhambi,
dusobanura n'ibikorwa by'icyaha,
tukachambua madhara ya dhambi.
dusobanura n'ingaruka z'icyaha.
Kwa hiyo uwe mstari hatukuumaliza, nitarudi kumalizia.
N'uwo murongo ntitwawuhejeje, nzosubirayo kuwuheza.
Sasa hapa nimewapendelea kwa sababu ni mara ya kwanza.
Aha rero
Kwa sababu leo ni mara ya kwanza.
ni kubera ari ubwa mbere,
Ndio maana hata pastor usiwe na wasiwasi, sirushi mawe sana, ni mara ya kwanza.
nicyo gituma pastori ntugire ubwoba, sintera amabuye cyane, n'ubwa mbere
Nisije nikajiharibia mwaliko mwingine.
Sinze kwiyononera ko mwosubira kuntumira.
Ila nikirudi safari ya pili ndio wataisoma namba.
Ninagaruka ubwa kabiri rero muzomenya.
Sasa hivi nafundisha kichungaji zaidi.
Ubu rero ndiko ndigisha nk'umwungere cyane cyane.
Kwa hiyo tutakuwa na huu mstari leo.
Kuri ubwo uwo murongo rero uno munsi
Nitakuongezea tu kidogo.
ndakongereze ko gato gusa.
Luka Mtakatifu mlango ule wa 8.
Luka mweranda igice c'umunani
Ule mstari mmoja tu wa 35.
umurongo umwe gusa 35.
Unajua Biblia ina utajiri mkubwa sana.
Bibiliya ifite ubutunzi bukomeye cyane.
Wakati mwingine tunaisoma soma hovyo hovyo tu.
Ikindi gihe dupfa gusomagura gusa,
Lakini ni kitabu ambacho kina ufunuo kila siku.
ariko ni igitabo gifise ihishurwa buri munsi.
Kwa mfano huu mstari, tuanze na Wagalatia mlango wa 3 mstari ule wa kwanza.
Akarorero nk'uyu murongo dutangura Abigalatiya igice cya 3 umurongo wa mbere.
Kama unaandika, andika mlango mzima.
Namwe uriko urandika wandika igice cyose.
Hayo mengine utajisomea mwenyewe, maana ukunipeleka shule nikusomee.
Aha, ibindi uzovyisomera muhira kuko ntiwantwaye kw'ishuri kugira ngo ndakwigire.
Kwa hiyo mimi nasoma mstari mmoja tu.
Nje ndasoma umurongo umwe gusa.
Muulize jirani yako, unajua kusoma?
Mubaze ukwegere, mbega urazi gusoma?
Mwambie kwa nini unamsumbua mhubiri?
Mbega kubera uriko uragora umuvugabutumwa?
Mwambie na wewe kajisomee mlango mzima.
Mubwire ngo genda wisomere igice cyose.
Mimi nakusomea kamstari kamoja ka kwanza.
Nje ndagusomera akarongo kamwe gusa ka mbere.
Anasema, enyi Wagalatia
Yemwe Bagalatiya b'ibijuju,
msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu
ninde yabaroze kandi ari mwebwe mweretswe Yesu Kristo
ya kuwa amesulubiwa?
abambwe mu maso yanyu?
Twende ile kitabu kile cha Luka
Tugenda muri Luka
mstari ule wa 35.
8:35.
Habari ile
Iyo nkuru
kama unasoma yote anzia mstari wa 26 mpaka 39.
uhere kuri 26 gushika kuri 39 niwasoma hose.
Jana niligusia kidogo habari ya Mgerasi.
Ejo naravuze gusa inkuru ya wa Munyageraseni,
Sasa mimi nisome mstari wa 35.
ariko rero reka nsome umurongo wa 35.
Yaani Yesu ameshamponya yule Mgerasi
Yesu amaze kumukiza,
na watu wamesikia habari ya kuponywa kwake,
abantu bamaze kumva inkuru y'ugukizwa kwiwe,
ndipo wakamwendea.
niho baciye bamukurikira.
Mstari ule wa 30 na ngapi?
35.
Anasema watu wakatoka kwenda
Nabo bavayo
kuliona lililotokea,
baza kuraba ivyabaye,
wakamwendea Yesu,
bashikaho Yesu ari,
wakamwona yule mtu
basanga wa muntu
aliyetokwa na mapepo
abadayimoni bamuvuyemwo
ameketi miguuni pa Yesu,
yicaye iruhande y'ibirenge vya Yesu,
amevaa nguo zake,
yambaye imyambaro yiwe,
ana akili zake, wakaogopa.
ubwenge bwiwe bwagarutse, baratinya.
Leo nataka nizungumze habari ya akili.
Uno munsi nshaka kuvuga ivyerekeye ubwenge.
Wangapi wana uhakika wanazo akili?
Ni bangahe bemezwa neza yuko bafise ubwenge?
Wenye akili punga mikono.
Abafise ubwenge nimuduze ukuboko.
Kule nje wenye akili punga mikono.
Abari hanze mufise ubwenge nimuduze ukuboko.
Jirani yako amepunga mkono, hajapunga?
Ukwegereye yadugije ukuboko canke ntako yadugije?
Usiwe na mashaka naye, huenda najifahamu
Aha, ntiwikekera, ntumukekeranye, usanga yiyizi ko atabwenge afise,
kwamba akipelekwa hospital kupimwa akili
yuko atwawe mu bitaro gupima ubwenge,
huenda akarazwa hospital.
kumbure boca bamufatirayo.
Narudia tena, wangapi wana akili?
Ndasubiramo, ni bangahe bafise ubwenge?
Una uhakika una akili kweli?
Urafise icyemezo yuko ufise ubwenge by'ukuri?
Unaweza kuwa na akili ila zisiwe na akili.
Urashobora kuba ufise ubwenge ariko budafise ubwenge,
Maana kila mtu ana akili,
kuko buri muntu wese afise ubwenge
lakini huenda zisiwe za kwako.
ariko ubwenge butari gwawe.
Maana tumesoma haya maandiko toka kitabu cha Luka mlango huo wa 8 mstari wa 35, pale mwishoni wanasema wakamkuta yule mtu aliyekuwa na mapepo amepona, yuko miguuni pa Yesu akiwa na akili zake.
Kuko twasomye ibi vyanditswe biri mu gitabo ca Luka igice c'umunani umurongo wa 35, aharya kw'iherezo Basanga wa muntu yarafise amadayimoni yamaze gukira, yicaye iruhande rw'ibirenge vya Yesu, afise n'ubwenge bwiwe.
Kumbe unaweza kuwa na akili lakini zisiwe za kwako.
Kumbe urashobora kuba ufise ubwenge atari bwawe.
Sasa leo nataka tuzungumze habari ya akili.
Uno munsi nshaka ko tuvugana ivyerekeye ubwenge.
Paulo anasema, anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga?
Paulo aravuga, abwira Abigalatiya, yemwe Abigalatiya b'ibicucu, ninde yabaroze?
Maana yake Paulo anajua kuna uchawi
Bisigura Paulo arazi neza yuko hariho uburozi,
ambao mtu anaweza karoga mtu mwenzake,
ubwo umuntu ashobora kuroga umuntu mugenzi we,
na kuna uchawi wa aina mbalimbali,
kandi hari uburozi butandukanye, kandi umurozi
na mchawi anaweza karoga, anaweza karoga viungo vyako, anaweza karoga afya yako, anaweza karoga duka lako, anaweza karoga chochote.
arashobora kuroga, arashobora kuroga ibihimba byawe, arashobora kuroga amagara yawe, arashobora kuroga amagaze yawe, arashobora kuroga ikintu icyo ari cyo cyose.
Kwa sababu kwa tafasiri iliyo rahisi, mchawi ni mtu aliyejiungamanisha
Kubera mu nsiguro yoroheje, umurozi n'umuntu yifatanije n'amadayimoni n'inkomezi z'umwiza,
na mapepo na nguvu za giza, kutumia hizo nguvu za giza kuwaharibu wanadamu wenzake.
gukoresha izo nkomezi z'umwiza konona abantu bagenzi be.
Kwa inategemea, maana na wao wako kwenye vitengo mbalimbali.
Bivana rero kuko nabo bari mu bigezo bitandukanye.
Kuna wachawi wanaoshughulika
Hariho abarozi bitwararika n'imibiri y'abantu,
na miili ya watu, lakini kuna wachawi wanaoshughulika na vipato vya watu, lakini kuna wachawi ambao wako full complete,
ariko hariho kandi n'abarozi bitwararika n'amaronko y'abantu. Hariho n'abarozi bakwiye buzuye,
yani kila kitu anashughulika nacho.
bisigura ngo ni pasipoti, buri kintu cyose aracitwararika.
Kwa hiyo wachawi ni watu ambao kiujumla hawana akili,
Abarozi rero mu bisanzwe n'abantu batagira ubwenge.
kwa sababu anaweza kakuroga wakati hawezi hata kurithi mali zako.
Arashobora kukuroga kandi adashobora kuragwa ubutunzi bwawe.
Yani ni uharibifu tu.
Bisigura ngo ni ukonona gusa.
Kwa sababu hiyo
Kuri iyo mpamvu rero
Paulo anasema nani aliyewaroga?
Paulo aravuga ngo ninde yabaroze?
Sasa uchawi nao usema hapa leo sio huo uchawi uliouzoea.
Uburozi rero mvuga ngaho uno munsi si ubwo burozi umenyereye.
Nazungumza uchawi wa shetani anayekamata fahamu za watu, anayeondoa fahamu za watu kwenye maisha yao.
Ndavuga uburozi bwa Satani afata ubwenge bw'abantu, akuraho ubwenge bw'abantu mu buzima bwabo.
Unajua kuna vitu watu wanafanya, utakubaliana na Paulo kwamba hii sio akili ya kawaida, hii ni akili ya kurogwa.
Hari ibintu abantu bakora ukemeranya neza na Paulo yuko ubu atari ubwenge busanzwe, ubu ni ubwenge bw'uwarozwe.
Yaani vitu vinafanyika hata mtu aliyevifanya hata yeye mwenyewe anajishangaa, maana akili zimekamatwa.
Bisiga ngo ibintu birakoreka, mbere n'uwabikoze nawe ubwiwe akitangara, kuko ubwenge bwiwe bwarafashwe.
Shetani akikamata akili ana uwezo wa kukutumikisha chochote, na wewe huna uwezo wa kukataa, maana fahamu zako zimekamatwa.
Satani afashe ubwenge, afite ubushobozi bwo kugukoresha buri kintu cyose, kandi nawe nta bushobozi bwo kwanga ufise, kuko ubwenge bwawe bwarafashwe.
Ni kama huyu Mgerasi, Biblia inasema alikamatwa, fahamu zake zilikamatwa, akili yake ilikamatwa.
Ni nk'uyu Mugerasi, Bibiliya ivuga ngo yarafashwe, ubwenge bwiwe burafatwa, n'ubwenge bwiwe burafatwa.
Chochote alichokifanya alikifanya kwa mamlaka ya nguvu za giza.
Buri kintu cyose yakora yabikora mu nkomezi n'ububasha bw'umwiza.
Mapepo yalitawala,
Amadayimoni yaramuganza, niyo yamutegeka.
ndio yalikuwa yanamwamulisha, yanamwambia twende makaburini, hawezi kukataa.
Akamubwira ngo tujye kumva, ntashobora kwanka.
Yanamwambia vua nguo zote, hawezi kukataa.
Akamubwira ngo ambura impuzu zose, ntashobora kwanka.
Yanamwambia jikate kate na mawe, hawezi kukataa.
Akamubwira ngo niwike bagure n'amabuye, ntashobora kwanka.
Yanamwambia rusha mawe kwa watu, hawezi kukataa.
Amadayimoni akamubwira ngo tera amabuye abantu, ntashobora kwanka.
Yalimtesa, yakamnyanyasa,
Yaramugoye, aramugora.
yalimuondoa kwenye ukoo,
Amadayimoni yamukuye mu rubyaro rw'abandi,
kwa sababu kwenye vikao vya ukoo Mgerasi asingeitwa.
kuko murunganwe umugeraseni mu manama umugeraseni ntiyari
Yani mapepo yameondoa ubinadamu wake,
amadayimoni yamukuyeho ubuntu bwiwe,
amebaki na tabia za kiunyama,
yagumanye ingeso z'ibikoko,
maana mapepo yako ndani yake, yanamwamulisha Kufanya vitu vya ajabu.
kuko amadayimoni yari muri we. Yamutegeka gukora ibintu bihambaye bikomeye,
Lakini atafanyaje? Akili zimekamatwa.
ariko ntiyashobora gukora kuko ubwenge bwari bwafashwe.
Siwezi kujua maana mimi sikuweko,
Sindabizi kuko so narindi
kama lilogwa
namba yararozwe
au mapepo yalimuonea.
cyangwa amadayimoni yaramuboneye.
Lakini kuna wakati najiulizaga maswali.
Hari ikindi gihe wibaza ibibazo.
Sijui kama watumishi wa Mungu mmewahi kujiuliza maswali haya.
Sinzi abakozi b'Imana yuko mumaze kwiyumvira ivyo bibazo.
Kwa nini yale mapepo wakati yanataka kutoka yalipointi kundi moja la nguruwe?
Kubera iki ayo madayimoni igihe yashaka gusohoka yasavye kuja mu ngurube gusa,
Na nguruwe zilikuweko nyingi.
kandi ingurube zari nyinshi?
Kwa nini yalisema nguruwe wale?
Kubera iki zavuze ngo ziriya ngurube?
Wale nguruwe walikuwa na connection gani na huyo mwenye mapepo?
Izo ngurube zari zifataniye ubusabane nande n'uwo muntu?
Maana mapepo mengine, nguruwe zingine hazikuguswa.
Izindi ngurube ntizakozwe ko,
Lakini yalipointi mahali fulani.
ariko izo ngurube zasavye ahantu, dayimoni zasavye ingurube ahantu kanaka.
Sijajua huku Burundi,
Sinzi ngaha i Burundi,
sisi kwetu Tanzania wako watu wanafanya vitu kwa kutumia ushirikina.
twebwe iwacu muri Tanzania hariho abantu bakora ibintu mu gukoresha uburozi.
Yaani hawezi kuuza duka bila ushirikina.
Ntashobora kudandaza adafise uburozi.
Ndio maana wanasema sisi kwetu Tanzania, usitamani mali za mtu hujui alikozitoa.
Nicyo gituma mvuga hari iwacu muri Tanzania, ntiwifuze ubutunzi bw'umuntu utazi aho yabukuye.
Kuna watu wametoa kafara watoto wao.
Hariho abantu batanze nk'ibimazi abana babo.
Sisi kule Tanzania kuna watu wametoa kafara wazazi wao.
Hariya muri Tanzania iwacu hariho abantu batanze abavyeyi babo nk'ibimazi.
Kuna watu wanatumia mali kwa damu za watu.
Hariho abantu bakoreshe baronse ubutunzi batanze amaraso y'abantu.
Akinywa soda na kwa kama anakunywa damu za watu.
Anyoye ifanta akaba ariko anywa amaraso y'abantu.
Akila sausage anakuwa kama anatafuna vidole vya watu.
Ari isosiso akaba ariko ahekenya intoki z'abantu,
Maana mali alionayo inamshitaki.
kuko ubutunzi afise buramurega.
Mimi nasema mtu wa Mungu, Mungu akuinue kwa utajiri usio na maumivu.
Ndavuga ngo muntu w'Imana, Imana ikutuza mu butunzi apana mu busuma.
Mungu akupe pesa ambayo haitautesa moyo wako.
Imana iguha amafaranga atazogora umutima wawe.
Hizo pesa zako kidogo kidogo wacha zipande kidogo kidogo,
Ayo mafaranga yawe make reka tuge buke buke,
ili hatukiwa bilionea uwe bilionea ambaye moyo wako hausumbuki,
kugira ngo nawe ube umumiliyarderi, uzobe umumiliyarderi umutima wawe utagowe.
kuliko ukajenga majumba ukaendesha magari ya kifahari lakini yako na damu za watu.
Aho kubaka amazu ukanyonga imiduga izimvye, ubwenge bwawe bwuzuyemo amaraso y'abantu.
Wako watu hawezi kufanya mambo yake mpaka uhusishe ushirikina.
Hariho abantu badashobora gukora ivyabo bakagura imiti, uburozi.
Sasa hatuwezi kujua huyu hawa waliofuga hao nguruwe walikuwa na connection gani.
Ntidushobora kumenya rero umuntu abo bantu bari bafise izo ngurube yuko baba bafise ubusabane kanaka.
Mpaka leo kuna watu wanasema hawawezi kula nguruwe
Gushika uno munsi rero abantu bavuga yuko badashobora kurya akabenzi
kwa sababu mapepo yaliingia kwa wale nguruwe.
kubera amadayimoni yinjiye muri izo ngurube.
Na mimi nasema muendelee kushikilia huo msimamo,
Nanjye ndavuga ngo mubandanye uko nyene mutarya ingurube,
kwa sababu kiujumla
kuko muri rusange
nguruwe ni wachache sana.
ingurube ni nke cyane.
Kama wote tutaamua tule,
Nitwahitamo kurya ingurube twese, ingurube ntizizoduhaza.
nguruwe hawatatosha. Mungu ni mwenye akili.
Imana iraciye ubwenge,
Amejaribu kugawa, wengine wale, wengine wasile, ili nguruwe zitoshe.
yaragerageje kugabanya bamwe barye abandi bavyanke kugira ngo ingurube ziduhaze.
Hebu niambie, kama dunia nzima ingekula nguruwe,
Mbwira rero isi yose irya ingurube,
wewe na kipato chako ungeonja nyama ya nguruwe wewe?
mbega wowe n'amafaranga wifitiye wari kurya ingurube?
Ingekuwa nyama ya matajiri.
Yari kuribwa n'abatunzi gusa.
Ushukuriwe Mungu uliyegawa.
Mana ushimwe wowe wabigabuye.
Na nyinyi wahubiri, nyinyi
Namwe bavuga butumwa mwebwe
akina pasta, haya mambo ya kusema ni waombee wasiokula nguruwe,
ba pastor, ibi bintu ngo reka nsengere abatarya ingurube,
utafuga nguruwe wa kutosha watu wote kweli?
mbega uzoronka ingurube zikwira abantu bose by'ukuri?
Acha kiherehere, watu wengine wasiendelee kula.
Reka ubuyuwayi, abandi bahebe kurya kugira ngo duhazwe.
Ukiona jirani yako anashangilia, ndio wala nguruwe hao.
Niba wari uvuze impundu umenye ko ari warya ingurube.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yale mapepo
Ayo madayimoni rero
yakamwambia Yesu, tupeleke kule.
arabwira Yesu dutware hariya.
Mimi siwezi kujua kulikuwa na connection gani kati ya nguruwe na mwenye mapepo.
Sinshobora kumenya imishikirano yari hagati y'ingurube n'umunyadayimoni, ariko icegeranyo nshaka kuvuga,
Lakini pointi yangu niliyotaka kusema, yale mapepo yalipotoka,
ayo madayimoni amaze kumuvamo,
akili za yule jamaa zile ambazo Mungu alipanga zikae ndani yake zikarudi kwenye sehemu yake.
ubwenge bwa wa mugabo ubwo Imana yateguye ko buba muri we buragaruka mu kibanza.
Wale watu wakamkuta ana akili,
Ba bantu bamusanga afise ubwenge,
lakini akili za kwake.
kandi ubwenge bwiwe.
Wako watu wengi wanafanya mambo ya ajabu, ni kwa sababu shetani ameroga akili zao.
Hariho abantu bakora ibintu bitangaje, ni kubera Satani yaroze ubwenge bwabo.
Akili zao sio zile Mungu alipanga.
Ubwenge bwabo si bwo Imana yabateguriye.
Hebu ngoja niende pole pole, sina haraka.
Reka ngende buke buke, sindiko ndihuta.
Mchungaji amenipa muda mzuri,
Umwungere yampaye umwanya mwiza,
ameniambia niende mpaka saa 2 ya Burundi.
yambwiye ngo ngende gushika saa 2 zo mu Burundi.
Yaani leo mtaisoma namba.
Uno munsi murasoma inimero.
Pastor, nataka nikimaliza kuhubiri siku ya tarehe 30
Pastor, nshaka ninaheza kuvuga ubutumwa itariki 30
apumzike kidogo mashauri ya ofisini.
aruhuke zamanura abahereza mu biro,
Maana nitakuwa nimeshughulikia kesi zote.
kubera nzoba namaze kwitwararika amaka yose.
Watakaosema ndoa inanisumbua,
Abavuga ngo urugo rurangoye,
atawauliza ulikuwepo kwenye kongamano la Mgogo?
azobabaza ngo mwari muhari mu ikoraniro rya Mugogo?
Watakaosema mume wangu yuko hivi na hivi,
Abazovuga ngo umugabo wanje ameze uku n'uku,
atasema hukumsikia mchungaji Mgogo wewe?
mbega niwe mwumvise Mugogo wewe?
Yaani natamani miezi miwili upumzike mashauri ya ofisini,
Nifuza yuko amezi 2 woruhuka impanuro zo mu biro,
kwa sababu nataka nishughulikie hawa watu hawa
kuko nifuza kwitwararika aba bantu
mpaka tarehe 30 kiwe kimeeleweka.
mpaka itariki 30 bibe vyatahuritse.
Sasa twende polepole.
Tugende rero buke buke.
Kama watu hawakamatwa akili zao,
Namba abantu bafatwa ubwenge bwabo,
kuna vitu watu wanafanya
hari ibintu abantu bakora
mpaka shetani mwenyewe anasema pamoja na ushetani wangu,
na Satani ubwiwe hamwe akavuga ngo hamwe n'ubusatani bwanje
ila hawa wameni overtake.
aba bandenze.
Unajua kuna watu wanafanya vitu hata shetani anashangaa.
Hariho abantu bakora ibintu na Satani ubwiwe agatangara,
Yaani shetani anasema hata mimi mwenyewe shetani sijafikia viwango vya hawa jamaa.
na Satani avuga ngo nanjye ubwanjye Satani sindashikira urugezo rw'aba bantu.
Yaani kuna watu wana sifa za kuitwa mashetani kuliko shetani mwenyewe.
Hariho abantu bafise ibimenyetso byo kwitwa amasatani kurusha Satani ku giti ciwe.
Yaani kuna watu wamemzidi shetani qualification za kuitwa mashetani.
Hariho abantu bamaze kurenga Satani qualification zo kwitwa amasatani.
Wanafanya vitu mpaka mapepo yanasema wuu.
Aha barakora ibintu n'amadayimoni akavuga ngo yo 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 yo,
Mpaka shetani anamwambia Mungu, na ushetani wangu hawa viumbe uliumba saa ngapi?
mpaka Satani akabwira Imana n'ubusatani bwanje, ibi vyaremwe wabaremye ryari?
Maana wamefanya vitu, wameni overtake, wamefanya vitu vikubwa kuliko.
Kuko bakoze ibintu bindenze, bakora ibintu biruta ivyanje.
Hebu niambie, mtu mzima na akili yake timamu ameacha nyama ya ng'ombe, ameacha ya nguruwe, ameacha ya samaki, ameacha ya kenge.
Mbwira rero, umuntu muzima n'ubwenge bwiwe bukwiye yaretse inyama y'inka, aheba iy'ingurube, aheba ifi, aheba
Kenge wale mburu, sijui wale utafikiri crocodile, lakini wale wa porini wale.
imburu. Imburu zirya zihiga.
Ameacha kula nyama zote hizo, ameacha kula vyura,
Yahevye izo nyama zose, areka n'ibikere,
mpaka amevuka kiwango cha kula nyama ya watu.
bagashika mu rugezo arya inyama z'abantu.
Hebu niambie, huyu akili ziko sawa kweli?
Mbwira mu by'ukuri ubwenge burakwiye.
Uliwahi kusikia mashetani wanakulana?
Urigera wumva amadayimoni aryana, ariko umwana w'umuntu ageze aho arya umuntu mugenzi we,
Lakini mwanadamu anafika mahali pa kula viumbe wenzake, tena wengine anakula mpaka watoto wake mwenyewe.
kandi abandi bakarya n'abana babo bivyariye.
Hivi ni akili ya kawaida kweli?
Mbega ubu ni ubwenge busanzwe by'ukuri.
Nyama zinalala bucha, zimekosa customer, alafu wewe unakuja kuroga watu,
Ibikoko vyama ngaho, ibikoko vyabuze ababigura, ariko wowe uza kuroga abantu
na sasa unataka kupambana na umeme.
kandi ushaka kurwana n'amatara n'umuyagankuba. Waroza abantu uje kuroga n'umuyagankuba.
Hey!
Hey!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili.
Ubwenge.
Yaani kama akili zimekamatwa, utafanya vitu vya ajabu.
Namba ubwenge bufashwe, ukora ibintu bitangaje.
Hivyo unafikiri ni akili ya kawaida?
Mbe wiyumvira ko ari ubwenge busanzwe?
Mwanaume mzima ulikuwa unamwambia mke wako I love you,
Umugabo muzima wamubwira umugore wawe ngo ndagukunda,
na yeye alisema ndio nakupenda.
nawe akavuga ngo by'ukuri ndagukunda nanje.
Ukamwambia nikinywa maji na kuona kwenye glasi.
Ukamubwira ngo nyweye amazi ndakubona mu kirahuri,
Kumbe ni mwongo tapeli, kuna kitu nataka.
kumbe uriko uramubesha ari ikintu urondera.
Ukasema unampenda, usingizi hauji.
Ukamubwira ngo uramukunda n'itiro ntirize,
Alafu ukasahau hapo hapo, kaanza uongo, nikilala na kuota.
aho nyene ugatangura kubesha ngo ndyamye ndakurota.
Unajiuliza unaotaje bila usingizi?
Mubaze worota gute utasinziriye?
Lakini zote hizo yalikuwa maneno ili umuwini umpate.
Ubwo bwenge buguha amajambo kugira ngo umuronke.
Alafu leo sura ile ile amekukorofisha kidogo, unatwanga mangumi.
Akandi rirya shusho nyene uno munsi akugoye gato ukamutera ingumu.
Mwanaume kweli akili ziko sawa kweli?
By'ukuri ubwenge bwawe mugabo burakomeye.
Unapiganaje ngumi hazina refari?
Mbega urwana gute ingumi zidafise umu arbitre?
Unapiganaje ngumi hazina kiingilio cha pesa?
Mbega urwana gute ingumi zidafise utinjiza amafaranga?
Unapiganaje na kiumbe kinavaa magauni na blouse?
Mbe
Unapiganaje na
urwana gute n'icyaremwe cyambara amajipo kikambara n'iribaya?
hivi kweli akili ziko sawa kweli?
By'ukuri ubwenge bwawe burakomeye.
Kama ngumi zinakuwasha,
Namba ingumi zikubaba,
njoo kwetu sisi wanaume wenzako
ingo twebwe ku bagabo bagenzawe
tukuonyeshe ngumi zinavyopigwa.
tukwereke ingene ingumi ziterwa.
Unaenda kumpiga mwanamke jikoni, hivi una akili kweli?
Ukubita umugore mu iziko gute? By'ukuri urafise ubwenge?
Nawaambiaga siku zote mwanamke apigwi.
Nama ndababwira umugore nakubitwa.
Ukiona kamama kanasumbua, kanapiga tu kelele mbebe,
Nubona akagore kakugoye kavuze impundu
unakakunja, unakasogeza, unakapiga busu mwa,
uragafata ukakegereza, ugaca ugasoma mwe,
alafu nakaambia nenda jikoni,
ugaca ukabwira jya mu ziko,
unamwambia chemusha chai.
genda ushushe icyayi.
Kakikwambia yani umenibusu, mwambie nikuongeze, unakasogeza mwa, kwenda jikoni.
Ukakubwira ngo uransomye, ukabwira ngo ndakongere, uca ugakwega mwe, genda mu gikoni.
Mwanamke apigwi na ngumi wewe.
Umugore nakubitwa n'ingumi wewe,
Unatudhalilisha wanaume.
uriko uradukoza isoni twebwe abagabo.
Mimi ningekuwa kamanda in chief wa Burundi,
Iyo mba ndi umugabisha w'ingabo ngaha mu Burundi, nari kuvuga umugabo uwo ari we wese akubita umugore wiwe
ningesema mwanaume yeyote anayepiga mke wake kuanzia siku ile ile, ingekuwa marufuku kuvaa suruali na blouse.
guhera uwo munsi nyene birabujijwe kwambara ipantaro, ariko wambara ijipo,
Angevaa magauni, avae na siketi, ili akipiga mwanamke tuseme wavaa magauni wanapigana.
wambara ikanzu, kuko niyo akubita umugore tuvuga abambara amajipo barwanye.
Unapigaje mwanamke wewe?
Wokubita gute umugore?
Unatudhalilisha.
Uradukoza isoni, uratumara amaza.
Mwanaume ni kiumbe chenye kifua ambacho kinavumilia.
Umugabo ni umugabo w'igituza wihangana.
Ni kweli wakati mwingine wamama wanatusumbua.
Ni by'ukuri abagore ikindi gihe baratugora.
Si unajuaga viumbe hawa,
Mbere ibi byaremwe ni mubizi, wisangira inkomezi ataza afise,
unakuta nguvu hana, lakini kanavyopepeta mdomo
ariko ingene
kanakuja mpaka mwilini.
karaza kakagushikira no ku mubiri.
Nipige,
Nkubita, nkubita,
nipige. Mwambie mke wangu apigwi mtu hapa.
mubwire ngo umugore wanje nta muntu akubitwa ngaha.
Mwambie mke wangu nataka kupigwa.
Mubwire ngo umugore wanje ashaka kubitwa,
Mwambie nitakupiga lakini sio na ngumi.
ndagukubita ariko si ngumu,
Najua kipigo nitakachokupiga nacho.
ndazi ingene ndagukubita,
Mtanikumbusha Jumamosi kipigo chenyewe.
nzokwibutsa kuwa gatandatu ingene tuzogukubita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shida watu wa Burundi, mna akili nyingi.
Ikibazo abantu bo mu Burundi mufise ubwenge bwinshi,
Yaani hapa mmeshafika mbali
aha mumaze kugera kure
ambako mimi sijasema.
aho je ntaravuga.
Mwambie jirani yako acha kiherehere.
Mubwira uko agere ku buwayi,
Sikiliza mahubiri ya mhubiri.
umviriza ubutumwa bw'umuvugabutumwa.
Yaani mnajifanya ndio mmeandika notes hapa.
Mwebwe mwigize nk'aho rumwe mwaneguriye ngaha.
Kwa hiyo Mwanaume mwenye akili
Ubwo rero umugabo w'ubwenge
hawezi kupiga mke wake.
ntashobora gukubita umufasha wiwe.
Mwanaume mwenye akili hawezi kusubiri mke wake amuombe hela.
Umugabo w'ubwenge ntashobora kurindira ko umufasha amusaba amafaranga.
Wewe sio mashine ya kutolea hela ambayo mpaka ubonyeze namba, uweke password, ndo mashine ifikirie, ndo ikuhesabie.
Wowe nturi imashini yo gusohora amafaranga paka ukore ku inimero, ushyireko kode kugira ngo ushikire ucuharura.
Wewe unapaswa kuwa na akili.
Utegetswe kugira ubwenge.
Nilikuwa nawaambia wenzenu Kenya,
Nako ndabwira bagenzi banyu muri Kenya,
mwanamke akikuomba 10,000 ya Burundi,
umugore agusabye 10,000 vy'amarundi,
jiongeza akili.
iyongera ubwenge.
Alikuwa anamaanisha 20,000.
Yariko akubwira 20,000,
Ila ameanzia chini, hiyo 10,000 nyingine ameziachia akili zako zimo.
ariko yatanguriye hasi. Ivyo 10,000 yabirekeye ubwenge bwawe burimo,
Alafu anashangaa unatoa 10,000 ile ile.
hanyuma agatangara utanze bya 10,000 nyene.
Alafu nasema hata hashukuru.
Utuvuga ngo ntashima.
Sio kwamba hashukuru.
Si uko adashima,
Anajiuliza, Mungu, nilianzaje kubebwa na ambaye akili haziko sawa huyu?
ariyumvira ngo mbega natwawe gute n'umuntu atagira ubwenge, nasabye 10,000 yampaye 10,000.
Yaani nimeomba 10,000 ananipa 10,000. Unasikia mama anasema okay.
Ukuvuga ngo okay, okay naya, akakuraba okay 10,000,
Okay, ndio hii. Anakuangalia okay. Okay, 10,000. Yaani anakuangalia kwamba mzee
akakuraba
umo mkichwa zimo au.
mu mutwe ubwenge buriyo canke.
Piga makofi mengi na vigeregere.
Amashi menshi n'impundu.
Akili.
Ubwenge,
Shetani akikamata akili,
Satani afashe ubwenge
yani ni shida, ni mateso.
ni ikibazo, ni ingorane.
Wanaume, umewahi kuishi na mama aliyekamatwa akili?
Bagabo, murigera mubana n'umugore yafashe ubwenge?
Utaisoma namba.
Bosoma inimero.
Hakuna wamama complicated, yani kuishi nao kwa tabu,
Ni abagore bagoye kubana nabo,
kama wamama waliokamatwa akili.
n'abagore bafashwe ubwenge burafatwa.
Ndio maana wanaume wengi anaamua kuoa wanawake wengi.
Nicyo gituma abagabo benshi basaba kurongora abagore benshi.
Anabeba mama wa kwanza,
Agafata umugore wa mbere,
anagundua akili hazina akili.
akibuka yuko ubwenge budafise ubwenge,
Anasema huenda nilikosea kuchagua.
avuga ngo kumbure narahushije mu gutoranya.
Anaenda kuchagua mwanamke wa pili.
Agacaca kurondera uwa kabiri,
Anagundua huyu ndio
agasanga uyu nawe wapi, niwe wa nyuma.
bora ya yule wa kwanza.
Kumbure wa wundi wa mbere yofuma.
Yule wa kwanza ilikuwa saa 10 kasoro.
Uwa mbere yari saa 10 zuzuye zibura.
Lakini huyu ndio kasoro 45 kabisa.
Uyu rero saa 10 zibura 45.
Akili.
Ubwenge
Kwa mama sitaki kuendelea sana.
kuba mama sinshaka kubandanya cyane.
Sienkarara njaa hapa bure. Akili.
Ubwenge,
Hivi unafikiri ni akili ya kawaida kweli?
wiyumvira ko ari ubwenge busanzwe by'ukuri.
Mtu yuko na mke na watoto,
Umuntu afise umugore n'abana,
anaacha mke wake na watoto,
akareka umugore wiwe n'abana,
anaenda kufugwa na maraya.
akaja gufatwa n'umumaraya.
Alafu yule maraya ana watoto aliozaa na mwanaume mwingine, alafu anamkamata huyu mwanaume zezeta.
Uwo mumaraya nawe afise abana yabyaranye n'uwundi mugabo, bakamufata uyu
Unaelewa zezeta?
mugabo w'ikijuju, w'ikijuju igipfu,
Yani zuzu ambaye akili zimepotea.
ubwenge bwagiye,
Anaacha watoto wake,
ahevye abana biwe,
anaenda kulea watoto wa mwanaume mwingine kule kwa malaya.
agiye kurera abana b'uwundi mugabo hariya ku mumaraya.
Tutoto twake tunateseka,
Utwana twe tukagorwa hariya,
tunakula maharage mpaka tumbo linasema nimetubu.
tukarya kirundo mpaka indi ikavuga ngo ndihanye.
Lakini tutoto twa kahaba
Ariko utwana two mu maraya
tunachagua nyama.
tugatoranya inyama.
Watoto wa kahaba wanasomeshwa shule nzuri, wanavaa nguo vizuri.
Abana b'imaraya biga ku ishuri ryiza, bambara impuzu nziza.
Watoto wake wa kuwazaa,
Abana biwe yibyariye,
watoto wake mwenyewe wanavaa viatu vinadaka mbu,
abana biwe ku giti ciwe, bakambara ibirato, ibirato bisama umubu,
vinadaka mosquito, Vimechanika kule juu, anatembea vinalia hapa hapa.
Saba umubu. Ibirato imbere byaratabaguritse kuri cordon yararushe no gushona.
Watoto wake wanavaa masweta ya shule
Aha abana be bakambara amaniforme,
yamekatika kote huku, yamekatika,
imipira yo kw'ishuri yaratabaguritse ngaha yose,
mikono yote inaenda,
amaboko yose,
tushati amefunga na kamba.
ubushati yarashonye n'ikamba.
Yani tutoto twako kikaona utafikiri watoto wa mitaani, lakini baba yao yuko hai.
Utwana twibuka uturavye uca wiyumvira ko ari utumayibobo, ariko se wabo ni muzima.
Akili zimekamatwa, ameiacha familia yake inateseka, anafanya kazi serikalini, anafanya kazi kwenye kampuni, ana duka zuri, lakini pesa zote zinapelekwa kwa kahaba,
Ubwenge bwarafashwe, yarahevye umuryango wiwe uragowe, akora akazi muri leta, akora akazi muri kampuni kanaka, afise magaze nziza, ariko amafaranga yose atwarwa ku imaraya,
kwenda kulisha watoto wa kahaba.
akaja kurisha abana b'imaraya, abana biwe bakagorwa.
Watoto wake wanateseka. Hivi tuamini kwamba una akili kweli?
Ushaka ko twizera ko ufise ubwenge by'ukuri?
Wewe ndio Paulo anasema umerogwa.
Wewe niwe Paulo avuga ngo wararozwe.
Wewe ndio Paulo anasema umerogwa.
Wewe Paulo avuga ngo wararozwe.
Paulo anasema akili zako hazina akili.
Paulo aravuga ngo ubwenge bwawe nta bwenge burimo.
Kwa sababu unaachaje damu yako inateseka?
Gute waheba amaraso yawe agowe?
Unamwachaje mke wako wa ndoa anateseka?
Wereka gute umugore wawe watanga inkwano agorwa?
Yaani mke wako wa ndoa anavaa zile nguo zinauziwa kwa spika.
Umugore wawe wo mu nzu yambara za mpuzu zigurishwa
Sijajua huku wanataja bei ya chini kuanzia shilingi ngapi?
1500 hapo muvile ziko
1500, 1500.
icatanu icatanu icatanu.
Mke wako ndo anasikiliza spika.
Umugore wawe nawe akumviriza.
Alafu zinaitwa juhudi kuinama.
Aha zitwa ngo dusubire kwinama,
Yaani ni kuinama na kuchambua.
ni ugutoranya.
Anavaa viatu vya kulinganisha.
Yambaye ibirato byo kugereranya.
Anakikuta kimoja anasema kingine hiki hapa.
Aha agatora kimwe ngo ikindi kiri hehe?
Anaanza kuuliza mwenzake,
Akabaza mugenzi wa kino kirato, kindi kirato,
mwenzake. Muuza viatu anasema kingine hiki vinafanana,
undi akavuga ngo ikindi bisa n'iki,
havitofautiani sana.
hanyuma bikaba bitandukanye cyane.
Kwa hiyo hata ukivaa watafikiri ni vyenyewe.
Wambaye ukiyumvira ko bisa,
Alafu ndio unasema mke wangu apendezi.
ugaca uvuga ngo umugore waje ntigera aberwa.
Nani alikwambia mwanamke anapendeza na viatu vya kuinama?
Gute yoberwa n'ibirato byo gutoranya wunama?
Nani alikwambia mwanamke anapendeza na juhudi kuinama?
Ninde yakubwiye yuko umugore aberwa na bwa bukombe bwa mildesa?
Lakini makosa sio ya kwako.
Amakosa si gwawe,
Makosa yako kwenye akili.
amakosa ari ku bwenge.
Akili imekamatwa.
Ubwenge bwarafashwe.
Yaani wanawake wa pembeni wanavaa nguo zinashushwa na vijiti.
Abagore bo hanze bambara impuzu bakuye muri Le Parisien bakurisha ibiti,
Anasema hii ya upande huu
iyi yo kuri runo ruhande bakaduza igiti cyo kwikurayo, bakamanura ngo pima iyo, iyindi pima niyo.
kwa inashuka, anasema pima hiyo. Nyingine kwa pima na hii. We mke wako kule yuko anasikiliza 500, 1000.
Uwo mugore wawe 500, 1000.
Alafu tunauliza wanaume wenye akili, na wewe unyanyosha mikono, una akili za wapi wewe?
Hanyuma tukabaza abagabo b'ubwenge, nawe ukaduza ukuboko. Ufite ubwenge bwa hehe wowe?
Akili zimeibiwa, wewe umerogwa.
Ubwenge bwaribwe, wowe wararozwe.
Ndio maana mke wako anateseka.
Nicyo gituma umugore wawe agowe.
Wanaume, wanaume
Bagabo, abagabo
wenye akili punga mikono.
ab'ubwenge muduze ukuboko.
Watakaosema
Abavuga yuko
ni mke wako,
uza kubivuga ni umugore wawe.
mke wako ndo atasema huyu zimo.
Uyu mugore wawe niwe avuga ngo uyu ntarimo.
Mke wako ndo anasema namshukuru Mungu kichaa wangu anaendelea vizuri.
Umugore wawe niwe avuga ngo ndashimira Imana umusazi wanje abandanya neza.
Yawezekana mke wako anasema lakini kichaa chake sio kibaya sana,
Ari birashoboka ko umugore wawe avuga ngo ubusazi bwiwe si bubi cyane,
kwa sababu anakumbuka kurudi nyumbani.
kuko aribuka gutaha.
Hajasahau majina ya watoto wake,
Ntarigera yibagira amazina y'abana biwe,
lakini kuwanunulia nguo hawezi.
ariko kubagurira impuzu wapi?
Hajui watoto wanasoma shule gani, hajui wanavaa nguo rangi gani, hajui watoto wanapenda kula chakula gani.
Ntazi n'amashuri abana bigako, ntazi impuzu bambara uko zisa, ntazi abana bakunda gufungura iki.
Hivi mmewahi kukutana na mwanaume aliyerogwa akili?
Urahura n'umuhungu yarose ubwenge,
Yaani chakula analishwa na mwanamke,
imfungurwa arishwa n'umugore,
yeye akirudi nyumbani hajui kimepikwa nini.
arishwa n'umugore ntazi n'ingene vyatetswe vyatetswe ryari,
Na yeye anakutana na surprise kwenye hotpot.
agahura na surprise mwibakuri, akabaza umugore, uno munsi turarya vy'ukuri, turya iki uno munsi?
Anamuuliza mke wake, leo tunakula nini? Tunakula nini leo? Mama anasema wali.
Mama akavuga ngo umuceri, ye umuceri,
Wali. Mwanaume mzima.
ikigabo kizima.
Yaani sisi ndio wenye majukumu.
Aho twebwe dufite imyitwarariko.
Mungu alisema hawa ni wasaidizi.
Imana yavuze ko abari abafasha.
Sasa wewe unalishwa na msaidizi, umegeuka wewe ndio msaidizi sasa.
Wowe urishwa n'umufasha, ni wowe wacitse umufasha rero uradutera isoni.
Unatutia aibu. Wanaume,
Bagabo
unajua leo mnakula nini?
uno munsi uraturya.
Unakumbuka mara ya mwisho kumwachia mke wako hela ni lini?
Ryari wibuka ko wasigiye umugore wawe amafaranga?
Yaani unamwambia mke wako pambana na akili yako.
Ubwira umugore wawe ngo hangana n'ubwenge bwawe.
Unamruhusu mke wako apambane na akili yake.
Wemere umugore wawe ko akoresha ubwenge bwiwe.
Unawafahamu wanawake wewe?
Wowe uraza abagore, wowe
Unampa ruhusa akapambane na akili yake.
uramwemera yuko akoresha ubwenge bwiwe.
Subiri atakaporudi jioni.
Wowe rindira ntiyagaruka mu ijoro,
Utakuta kuku kwenye hotpot,
uca usanga inkoko mu ibakuri,
utakuta nyama za maana.
usange inyama z'agaciro.
Wewe unauliza tu, hey, kuku umemtoa wapi?
Inkoko wakuye hehe?
Anakwambia nawa.
Wewe karaba, karaba ufungure, ntubaze aho nabikuye.
Nawa kula. Usihoji nilikotoa. Endelea, baada ya muda kidogo utaona matokeo ya hao kuku hao.
Wewe bandanye, nyuma y'iminsi mike uzobona ingaruka y'izo nkoko,
Utayaona matokeo hapo nyumbani.
uzobona ingaruka aho muhira.
Wakati tunazaliwa tutoto tuna matege, wakati we miguu imenyoka.
Igihe uzovyara utwana dufise amaguru apinze kandi amaguru yawe agororotse,
Wanazaliwa watoto wana kichwa cha watermelon, wakati we una kichwa cha papai.
uvyara abana bafise umutwe w'ipasteke, wowe ufise umutwe w'ipapayi.
Utajiuliza hawa vichwa vya matikiti vimetoka wapi?
Uca wiyumvira ngo umutwe wa pasteke wavuye he?
Hivi vichwa vya mapapai vimetoka wapi?
Iyi mitwe y'ipapayi yavuye he?
Wale kuku uliokula kwenye hotpot wameleta kichwa cha papai.
Za nkoko waririye mw'ibakuri bazanye umutwe w'ipapayi.
Haleluya!
Amen.
Kwa kusema
Mu kuvuga uku,
hivi, usiende kuangalia watoto wako.
mu kuvuga uku, ntuje kuraba abana bawe,
Usianze kwanza kusema huyu huyu.
ntutangwe ngo uyu mutwe ni pasteke, uyu ni papayi, uyu ni voka.
Jifariji, sema uumbaji wa Mungu.
Aha iremesha uvuga ngo uburemyi bw'Imana,
Sema uumbaji wa Mungu unaendelea.
uburemyi bw'Imana burabandanya,
Maana ulikwepa majukumu.
kuko wahunze kwitwararika.
Akili yako imekamatwa na pepo la uzinzi,
Ubwenge bwawe bwafashwe n'impwemu mbi y'ubusambanyi, wafashwe n'impwemu mbi y'ubumaraya,
imekamatwa na pepo la umalaya. Unaitelekeza familia yako, familia yako inateseka.
wataye umuryango wawe, umuryango wawe uragowe.
Wanajitolea Red Cross kusaidia familia yako.
Haca yitwararika Croix Rouge kugira ngo yitwararike umuryango wawe.
Kwa hiyo ukiona watoto wamezaliwa wana pua za mapapai, kubaliana nazo,
Niwabona abana bavutse bafise amazuru y'ipapayi, emera, kuko niwe wahevye imyitwarariko.
maana we mwenyewe ulikwepa majukumu. Wanaume,
Abagabo,
piga makofi mengi.
amashyi menshi.
Kwa hiyo
Ubwenge,
akili kikamatwa,
ubwenge ntibwafatwa,
yani utashindwa kufanya vitu kwenye nyumba.
unanirwa gukora ibintu mu rugo.
Umewahi kuona wale watu wa akili imekamatwa, wamekamatwa na pepo la ulevi?
Mbega urabona abantu bafashwe ubwenge, bafashwe n'idayimoni y'akaborerwe,
Juzi nilikuwa nakemea dhambi ya ulevi.
Irya yejo nariko ndakangamira imwe mu canke icaha
Watu wengine wakanishambulia mtandaoni.
c'akaborerwa, abandi baramfata mu mamedia
Wakasema kama nalewa, nalewa kwa pesa zangu.
baravuga ngo naho mborerwa mborerwa amafaranga yanjye.
Lakini shida sio pesa zako.
Ikibazo si amafaranga yawe,
Shida kuishi na mlevi ni msalaba.
ikibazo kubana n'imborerwa ni umusaraba.
Hakuna watu wagumu kuishi nao kama walevi.
Ni abantu bagoye kubana nabo nk'imborerwa.
Umewahi kukaa siti moja na mlevi kwenye daladala au kwenye gari?
Mbega muri bisi uricarana n'umuntu yaborewe,
Wanavyonuka
ingene banuka,
midomo,
umuntu banuka mu kanwa
alafu hawawezi kufumba midomo.
kandi ntibashoboye no kugara umunwa,
Wanaongea na pointi ambazo hawazijui.
bavuga ibintu batazi.
Utasikia hey, alafu harufu inayotoka
Hanyuma mwe mu bisi igasohoka,
kama umekaa dirishani unafungua alafu unasema eh.
namba wicaye ku idirisha uca wugurura ugashyira umutwe hanze ngo eh,
Alafu huyo ndio switi wa mtu.
aho uyu rero ni sweetheart w'umuntu.
Wamama wanatabu hawa.
Abamama baragowe,
Yaani ndio anaenda kulala na mlevi anayenuka midomo.
akaja kuryamana n'uwo muntu aborewe anuka mu kanwa,
Ulale naye kutoka usiku mpaka asubuhi.
uryamane nawe guhera mu ijoro gushika mu gitondo, ntacyo ufise wokora.
Yaani huna namna. Wamama nunueni perfume
Bamama nimugure amaparufe
ili akinuka unampulizia kwamba sweet.
kugira anutse uca upompa, uca upompa,
Unapulizia shh. Unamwambia unukie vizuri my sweetheart.
uca umubwira ngo unuke neza sweetheart,
Kumbe unatafuta usingizi.
kumbe uriko urarondera itiro.
Wamama ambao hamjaokoka, na waonea huruma, mutateseka duniani, halafu siku ya mwisho mwende jehanamu.
Abamama mutarakizwa ndabumvira ikigongwe, muzogorwa ngaho ku isi, hanyuma ku iherezo mujye mu muriro.
We mama, una mkosi gani?
Wema mufise uruhe muvumo?
Ulikosa mume mwenye akili,
Mbega wabuze umugabo w'ubwenge,
ukabebwa na cha pombe, halafu siku ya mwisho uende jehanamu.
utwarwa n'imborerwa, hanyuma ku munsi w'iherezo uje mu muriro udahera.
Wamama okokeni, mpeni Yesu maisha yenu, ili mkifika mbinguni mkapumzike.
Bamama nimukizwe, muhereze Yesu Kristo ubuzima bwanyu, kugira ngo nimwashika mu ijuru muruhuke.
Ninajua wamama mliookoka,
Ndazi abantu abamama mwakijijwe mubanye n'imborerwa,
mnaoishi na walevi, mbinguni mtafika,
mu ijuru muzoshika,
lakini mtakuwa mmechoka sana.
ariko muzoba mwarushe,
Mtafika mmechoka sana.
muzoshika mwarushe.
Lakini Yesu alishasema mapema.
Ariko Yesu yarabivuze kare,
Atasema poleni wanangu,
aravuga ngo nimuhumure,
mliyavumilia.
ndabaremesheje bananje, mwarihanganiye.
Na wewe utamwambia Yesu, ni kweli Baba,
Nabo bamubwire ngo Yesu ni iby'ukuri,
nilivumilia cha pombe wangu,
narihanganiye imborerwa yanje, nabanye nayo gushika ku iherezo.
niliishi naye mpaka kufa. Na wachungaji walishapiga misumari, walisema alichokiunganisha Mungu
Abungere nabo barakubise imisumari, baravuze ngo icyo Imana yafatanije nta mwana w'umuntu agimatanura.
mwanadamu asikitenganishe. Lakini hawakujua wananiunganisha naye, kwamba wananiunganisha na kopo la pombe,
Ariko ntibamenye uwo bawuteranyije nawe. Aha baneranije n'igopo ry'imborerwa,
nitaishi nalo kwa mateso.
mbana naryo mu bibazo.
Wababa mnaokunywa pombe, hebu hata kama umeahirisha mbinguni, hata kama hutaki kwenda mbinguni,
Bapapa munywa inzoga, naho udashaka kuja mu ijuru,
basi naomba acha kwa faida ya mke wako.
rero ndasabye ubireke basi kubw'umugore wawe, umugore wawe aruhuke,
Mke wako apumzike, maana ni mwanaume mzuri sana.
kuko ni umugabo mwiza.
Tatizo lako liko kwenye pombe.
Ikibazo cyawe kiri mu nzoga.
Yaani uko tayari watoto wale chakula bila mafuta,
Wowe witeguye no ko abana barya imfungurwa zidafite amavuta,
lakini pesa ipelekwe kilabuni.
ariko uronka amafaranga utwara muri boîte.
Unajua wengine nahubiri hapa hamnielewi
Abandi two ndavuga ubutumwa ngaha ntimunahura
kwa sababu hujawahi kuishi na mlevi.
kubera utarabana n'imborerwa.
Wanaokaa na walevi wananielewa sana.
Ababana n'imborerwa baranahura cyane.
Wanaokaa na walevi wanasema preach pastor preach.
Abigeze kubana n'imborerwa baravuga ngo vuga ubutumwa pastor, bavuga ngo vuga ubutumwa mwungere.
Wanasema hubiri mchungaji labda apone. Wamama
Mama
vipi mme wako?
umugabo wawe gute?
Ndio wala kinachapo. Usitikise kichwa wala usionyeshe dalili.
Namba nk'inzoga ntiwerekane ikimenyetso, ntuzuze n'umutwe,
Maana tuko live kwenye mitandao.
kuko turi live muri Facebook.
Inawezekana mume wako anakuangalia, amekuona umekaa pale.
Birashoboka yuko umugabo wawe ariko arakubona akakubona wicaye aho.
Ukitikisa kichwa umeyakoroga nyumbani.
Niwazunza umutwe uzoba wagoranye muhira.
Kona naomba kausha hapo ulipo.
Ndasabye wiyumanganya aho uri,
Jifanye kama swali halikuhusu.
wigire yuko icyo kibazo kitakuraba.
Nauliza wa mama,
Ndabaza ba mama,
unamuonaje mume wako?
umugabo wawe umubona gute? Wowe ukawuke birahera.
Kuna mama mmoja alikuja
Umama umwe yaraje
akasema, mchungaji, naomba uombe maombi magumu.
aravuga ngo mwungere, ndasaba ko usenga amasengesho akomeye.
Nikasema maombi magumu ndio ya aina gani?
Ndamubaza ngo amasengesho ayahe?
Akasema, mchungaji, hunielewi, maombi magumu.
Aravuga ngo mwungere unahura amasengesho akomeye,
Nikasema niombe nini? Muombe mume wangu.
ngo sengera umugabo wanje.
Nikasema nimuombe abarikiwe. Akasema abarikiwe.
Ndamusengera ahezagirwe, ahezagirwe.
Akasema mume wangu kabla hajapata pesa alikuwa mume bora.
Ngo umugabo wanje atararonka amafaranga yari umugabo mwiza,
Alipopata pesa
amaze kuronka ifaranga
sasa hivi ni pepo na nusu.
uno munsi rero ni dayimoni n'inusu.
Akasema kwa hiyo omba maombi magumu.
Kubwo rero senga amasengesho aremereye.
Nikasema maombi magumu ya aina gani mama? Niambie, umekataa kwamba sibarikiwe.
Yagute mama, mbwira nsenge ngo ntahezagirwe.
Akisema hawa wachungaji walisema mpaka kifo kitakapotutenga.
Aravuga ngo ababungere bavuze ngo gushika aho urupfu ruzodutandukanya,
Lakini nikimwangalia mwenzangu sio wa kufa leo wala kesho.
ariko ndavye mugenzi wanje si uwo gupfa uno munsi canke ejo.
Kwa hiyo haya mateso nitateseka miaka mingapi?
Kuri ubwo rero ivyo bibazo nzogorwa imyaka ingahe?
Akasema kwa hiyo naomba uombe
Kuri ubwo rero ndasaba ngo usenge
ili arrest in peace.
kugira ngo aruhuke amahoro apfe.
Nikamwambia mama, imani yangu sio kubwa sana.
Ndavuga ngo mama, ukwizera kwanje ntikuremereye cyane.
Mimi nikiwaombea watu walio karibu, Mungu anatenda muujiza.
Nsengeye abantu bari hafi, Imana ikora ibitangaza
Yaani faster pa inatendeka.
mu bubangutsi pa biba bibaye.
Nikasema unaonaje?
Ndavuga ngo ubona gute?
Kitabu cha Ufunuo kinasema, andika, heri wafao katika Bwana,
Ivyahishuriwe Yohana bavuga ngo andika ngo hahirwa abapfira mu mwami
wapate kupumzika baada ya tabu zao.
baronka akaruhuko nyuma y'imibabaro yabo.
Nikasema kwa kuwa na wewe uko kwenye tabu,
Ndavuga rero kuko nawe uri mu bibazo ugowe,
unateseka, unaonaje nikuwekee mikono ili wewe ndio ufe upate kupumzika baada ya tabu zako?
ubona gute ko no gushira kw'ibiganza kugira ngo wewe upfe uronke kuruhuka nyuma y'imibabaro yawe?
Akasema hey!
Abago hey!
Akasema hapana, mimi hapana, muombe mume wangu.
Abago hoya, jewe hoya, kusengera umugabo wanje
Yaani mpaka mama amefikia hatua hiyo, ameteseka sana.
paka mama ashitse muri urwo rugezo yaragowe cyane.
Wako wanaume mnawatesa wake zenu,
Hariho abagabo mugore abagore banyu,
wako wanawake wanateseka, wanaishi kwenye mateso, lakini hawana namna ya kufanya,
hariho abagore bagowe babayeho mu mubabaro, ariko nta buryo bafise bokora, babandanya kwihangana,
wanaendelea kuvumilia, hawajui mwisho wa mateso.
ntibazi iherezo ry'ibibazo.
Mama, nimesimama hapa mbele, natamka neno la uponyaji kwa mume wako.
Mama mpagaze ngaha imbere, natuye ijambo ry'ugukiza umugabo wawe.
Mungu msababisha wokovu, akaokoe mume wako, ambadilishe mume wako katika jina la Yesu.
Imana itanga agakiza, ikiza umugabo wawe, ihindure umugabo wawe izina rya Yesu Kristo.
Wokovu ufanyike kwenye maisha ya mume wako, hata kama umemkatia tamaa, lakini Mungu aishie milele, aliyembadilisha Mgerasi akambadilishe na mume wako.
Agakiza gashike mu buzima bw'umugabo wawe, naho wacitse intege kubwiwe, ariko Imana nzima yahinduye umugeraseni ihindura n'umugabo wawe.
Pepo la ulevi liondoke ndani yake katika jina la Yesu.
Idayimoni ry'akaborerwe rikurweho muri we izina rya Yesu Kristo.
Mungu na asikie kilio chako.
Imana yumve n'amarira yawe.
Umelia kwa muda mrefu sana, ilo pepo la ulevi limemtesa.
Wararize umwanya muremure, iryo dayimoni ry'akaborerwe ryarakugoye.
Akili ikikamatwa,
Ubwenge bufashwe,
wanaoishi na wewe watateseka sana.
aba bana nawe baragorwa cyane.
Ndio maana jana niliwaambia, hatusemi uokoke tu ili uende mbinguni.
Nicyo gituma ejo nababwiye, ntituvuga ngo gusa ukizwe ngo uje mu ijuru gusa.
Tulikwambia mbinguni ni kwa baba yako.
Twakubwiye yuko mu ijuru ari kwa data kuri so.
Mtu akienda kwa baba yake sio mbaya,
Umuntu agiye kwa se si bibi,
lakini nilikwambia tunatamani uokoke ili utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe, ili tunapokaa na wewe tuishi na mtu aliye sawa sawa.
ariko Nakubwiye ngo twifuza yuko ukizwa kugira ngo tugabanyirize umutwaro wo kubana nawe, kugira ngo nitwabana nawe tubane n'umuntu akwiye.
Unapokataa kuokoka unatuachia mateso, tunaishi na wewe kwa tabu.
Iyo wanse gukizwa ubu tubaye ibibazo, tubana nawe mu bibazo.
Hebu ruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako.
Emera Yesu yinjire mu buzima bwawe, emerera Yesu ahindure ubuzima bwawe,
Ruhusu Yesu abadilishe maisha yako. Ruhusu Yesu akuletee akili ambazo shetani amezinyang'anya.
emerera Yesu akuzanira ubwenge izo Satani yakwatse.
Akili zije kwenye roho yako, kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako, ili tukae na wewe ukiwa sawa sawa.
Ubwenge buze mu mutima wawe, buze no mu bumenyi bwawe, ubwenge buze mu mutwe wawe, kugira ngo tubane nawe ushitse.
Unaposema
Iyo uvuze ngo
kwani nisipookoka inawahusu nini?
iyo nakijijwe bibaraba iki, biraturaba,
Inatuhusu, kwa sababu huishi peke yako,
kuko ntiwibana,
unaishi na sisi.
ubana natwe.
Na jana nilisema wewe mwenyewe huna mpango wa kuwahi kwenda mbinguni.
Wewe nawe ejo naravuze ngo ntufise n'umugambi wo kwihuta kuja mu ijuru.
Ndio maana ukiumwa kidogo unakimbia hospitali,
Nico gituma urwaye gato wihutira mu bitaro.
kwamba madaktari naomba muahirishe kifo kidogo
Dr ngo raba
nikafie mbele,
aha wimure urupfu gato nzopfira imbere,
maana sitaki kwenda mapema.
kuko sinshaka kugenda kare.
Sasa kama hutaki kwenda mapema, unataka kuishi na sisi,
None udashaka kugenda kare ushaka kubana natwe,
halafu umekuwa cha pombe kiasi hicho
hanyuma ukaba imborerwa igera muri urwo rugezo,
mpaka watoto wako wanashindwa kukutambulisha mbele ya watu.
n'umwana wawe akananirwa kukudondora imbere y'abantu.
Watoto wenzake wanazomea watoto wako, wanasema hey,
Abana bagenzi babo bakabwira abana bawe ngo raba uyo niwe se wanyu,
huyo ndio baba yenu huyo. Unatamani kusema ananilea tu.
ugashaka kuvuga ngo arandera gusa.
Unajua kuna wazazi unasikia fahari,
Hari abavyeyi wiyumva umunezero kubadondora,
unamtambulisha hata kabla watu hawajakuuliza.
ukamudondora bataranakubaza,
Unasema huyu ndio my dad,
ukavuga ngo uyu niwe papa,
maana amekaa smart, sio mlevi, sio malaya, anajiheshimu.
kuko ahagaze neza, simborerwa, si maraya, ariyubaha.
Hebu niulize kaswali ambako sio kazuri sana.
Mbaze akabazo katari keza cyane.
Unafikiri watu wangekuwa wanajaza fomu
Iyo abantu baba buzuza,
kwamba nataka nizaliwe kwa baba huyu,
iyo aba bantu baba buzuza amaseve ngo nshaka kuvukira ku mupapa kanaka,
una uhakika watoto wangekujaza wewe kwamba wazaliwe kwako?
urizera neza yuko abana bari kugutoranya kuvukira iwawe,
Au hata wewe unasema wangemjaza yule
cyangwa nawe uvuga ngo bari kuzuza kanaka
wana wa Adonai,
bana ba Adonai?
ungejaza baba yako ndio awe baba.
Mbega wari gusaba ko so wawe aba so wawe?
Kuna watu wanasema hey, mchungaji, baba yangu nisingemjaza,
Hari abantu bavuga ngo mwungere, papa wanje sinari kumutoranya kuba papa,
yani namheshimu kwa nilizaliwa kwake,
ndamwubaha kubera gusa navukiye iwe.
lakini hana sifa ya ubaba hata kidogo,
Ariko ibiranga umupapa
kwa sababu hajui nakula nini, navaa nini, naishi.
ntazi icyo mfungura, ntazi icyo nambara, ntazi ko mbayeho.
Umewahi kuona wababa ambao wana watoto wa kike,
Urabona abapapa bafise abana b'abakobwa,
anajua kabisa watoto wangu wamevuka miaka 14 kuendelea,
arazi yuko umwana w'imyaka 14 kuduga
wanafanya utafiti wa masomo ya sayansi kila mwezi,
bama barondera,
na wanapokwenda kufanya utafiti wanahitaji nauli za kwenda huko.
baja kurondera.
Na naongea na watu wazima wenye akili timamu.
Ndiko ndavuga n'abantu b'ubwenge, mwavyumvise.
Halafu hawezi kumkabidhi mtoto wake pesa ya matumizi.
Ntashobora guhereza umwana we w'umukobwa ayo gukoresha.
Hata katoto kakisema baba naomba hela,
N'akana kavuga ngo mpereza amafaranga papa, atavuga ngo yiki?
anasema za nini? Unataka kakufafanulie?
Ushaka ko kagusigurira?
Kakufafanulie
Kagusigurire
kwamba kanaenda kununua, kakufafanulie.
ko kagiye kugura, kagusigurire.
Uwe na akili.
Gira ubwenge.
Mimi Mungu ametujalia tuna kabinti kamoja.
Twe Imana yaratugiriye ubuntu, dufite akigeme kamwe,
Watoto wote wanne ni wa kiume.
abana bose bane n'abahungu.
Kwa mama yangu tulizaliwa wanaume watupu.
Kuri mama wanje twavutse ari abahungu gusa.
Kwa hiyo nilipozaa mtoto wa kwanza mwanaume, nikazaa wa pili mwanaume, nikazaa wa tatu mwanaume, nikazaa wa nne mwanaume.
Wa mbere umuhungu, uwa kabiri umuhungu, uwa gatatu umuhungu, uwa kane umuhungu.
Nikasema he, wimbo ni ule ule.
Ndavuga ngo indirimbo ni ya yindi nyene.
Nikachukua sadaka yangu, nikasema Mungu, watoto wanatoka kwako.
Cyamfata ishikanwa ryanje, ndavuga ngo Mana, abana bava iwawe.
Ni kweli mimi na mama na wazazi wangu tumepewa wa kiume, lakini ina maana Kwenye store hakuna wanawake.
Ni by'ukuri nje na mama n'abavyeyi banje twahawe abahungu gusa, Ndazi ko muri soke ni abakobwa bariyo.
Sema naachia sadaka madhabahuni,
Ndavuga ngo nanzira ishikanwa
uniletee katoto ka kike angalau kamoja.
unzanire akana k'agakobwa na kamwe basi.
Kumbe nakosea, kumbe ningesema tuwili.
Kumbe narakosheje iyo mvuga na tubiri,
Nikasema angalau kamoja.
mvuga ngo kamwe basi.
Mbingu zikasikia.
Ijuru rirumva.
Nilipozaa watoto watatu wa kiume, halafu nikatoa sadaka, Mungu akatuletea ka kike.
Mbyaye abana batatu b'abahungu, nanze ishikanwa, Imana ituzaniye agakobwa, dushyiraho umunsi mukuru,
Kwa hiyo tukaweka sherehe. Tukamuita kwa Kiswahili Faraja.
turamuhamagara mu Giswahili uhumuriza, umuntu ahumuriza imitima yacu,
Yaani amefariji mioyo yetu. Kwa na hata wazazi wangu wakakapenda sana.
n'abavyeyi baragakunda cyane.
Sasa tukasema kama tumepata haka, huenda tukapata kengine.
Turavuga ngo namba twaronsaka turashobora kuronka kandi,
Tukasahau tulisema kamoja.
twibagira ko twavuze kamwe.
Alipokuja watano mwanaume, tukasema basi tunafunga shule yaishie hapo.
Haje uwa gatanu umuhungu, turavuga ngo reka twugare ishuri biherera aha,
Kwa hiyo tuko na katoto kamoja ka kike.
kuko rero dufise akana kamwe k'agakobwa.
Kwa kale katoto ka kike nilijua tu aka kameanza kukua, aka
Ako kana k'akigeme namenye aka katangiye kurwara,
kameanza kusahau mapera na maembe.
katangiye kumera amapera n'imyembe.
Nikajua kuna bajeti ya kila mwezi hapa.
Ndavuga ngo hariho bije ya buri kwezi,
Kwa nikawa nakapa pesa tu kila wakati, shika hela.
gakira amafaranga, akira amafaranga nayiki papa, genda,
Za nini baba? Kwenda. Unataka mimi nifafanue? Nenda.
ushaka ko nsigura iki, genda.
Kwa mwisho nikaona aka katanisumbua.
Nyuma ndamenya yuko kaza kungora.
Kaliposoma na kumaliza masomo yake na nini, nikakafungulia biashara.
Kamaze guheza amashuri ndakugura ibidandazwa, gakora ibidandazwa byako,
Kwa kanafanya shughuli zake na biashara. Nikajua nauli ya kwenda huko kanaipatia umo umo.
ndazi n'itike yo kuja hariya mu kwezi nkarongeraho nyine.
Wanaume wenye akili punga mikono.
Abagabo b'ubwenge ukuboko hejuru,
Wangapi wana watoto wa kike?
bangahe bafise abana b'abakobwa
Unawapa hela za matumizi kila mwezi?
ubahereza amafaranga bakoresha buri kwezi?
Au akili hazina akili?
Abo ubwenge nta bwenge,
Akili. Kwa hiyo akili zikiibiwa, shetani atakugeuza kushoto na kulia.
ubwenge bwibwe, Satani araguhindukiranya iburyo n'ibubamfu.
Ndio maana naenda kumaliza kwa kusema, wako watu mnaona mambo yenu hayaendi.
Nicyo gituma ngiye kurangiza mvuga ngo hariho abantu mubona ibintu byanyu bitagenda neza,
Wako watu mnaona kuna vitu havifanikiwi.
hariho abantu mubona ibintu bitaroranirwa,
Wako watu nahisi kama umelaaniwa,
hariho abantu mwiyumvira yuko mwavumwe, ariko nturavumwa.
lakini hujalaaniwa. Umemkataa Yesu mwenye akili, atakayetuliza ufahamu wako, atakayeyafanya maisha yako yawe mepesi, kwa sababu dhambi imekupa gharama.
Wanse Yesu afise ubwenge, kandi niwe atekanisha ubwenge bwawe, niwe utuma ubuzima bwawe bworoha, kuko icyaha cyaguye kiguzi,
Dhambi imekufanya maisha yawe magumu.
icyaha cyatumye ubuzima bwawe bugorwa,
Matumizi ya fedha yameongezeka.
gukoresha amafaranga byabaye agaciro kanini, Satani aragukoresha,
Shetani anakutumikisha. Unapata pesa zinaingia kwa malaya.
uronka amafaranga akaja kw'imaraya.
Na wengine muko hapa.
Abandi muri hano,
Mwangalie huyo binti uliyekaa naye karibu.
nabo mwigeme mwicaranye ngaho,
Muulize una shughuli yoyote hapa mjini?
mubaze ngo urafise icyo witwararika ngaha mu gisagara?
Muulize unalipa renti kwa pesa yako?
Mbega uriha uriha inzu ku mafaranga yawe,
Au kuna libaba halina akili umelikamata, ndo linakulipia renti, linakupa mtaji, limekufungulia saruni.
cyangwa ari urupapa rudafise ubwenge wafashe nirwo rukurihira inzu, ruguhereza umutahe, rwakuguriye salon?
We binti unajiona mjanja,
We mwigeme wibona ko ufise ubwenge,
unasema mume wa mtu akizembea na kamata.
uvuga ngo umugabo w'umuntu ajebajeje gato ndatwara,
Unasema mume wa mtu akikaa kizembezembe na pita naye,
umugabo ariko arajebajeba ndahitana,
nachukua pochi yake na pita nayo.
fata ingodo yiwe nkatwara.
Apandacho mtu
Icyo umuntu abiba
ndicho atakachovuna.
nicyo yimbura.
Siku moja Mungu atajibu maombi yako.
Umunsi umwe Imana izo kwishura amasengesho yawe, uzoronka nawe umugabo wawe,
Utapata na wewe mume wako, na wewe uje uwe mvumilivu.
nawe uze ube uwihangana.
Wakati huyo mume wako anashare na wengine,
Igihe umugabo wawe wasangira n'abandi,
uje ushike moyo kwamba na mimi nilikula vya wenzangu.
uzofata umutima uvuga ngo nanjye nari iby'abandi.
Mara nyingi watu wa hivyo wana wivu.
Benshi abantu nk'abo bafise ifuhe,
Yeye alitembea na waume za watu, anataka wakwaka kae kwenye hotpot.
we yagendanye n'abagabo b'abandi, ashaka yuko uwiwe aguma mwibakuri.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Icyo umuntu abiba nicyo yimbura.
Achia waume za watu.
Reka abagabo b'abandi.
Achia waume za watu.
Reka abagabo b'abandi.
Kuna watu mmegoma kuolewa.
Hariho abantu mwanse kurongorwa.
Unasema kuolewa ni utumwa.
Muravuga ngo kurongorwa n'ubuja.
Mimi nataka freedom.
Je nshaka ukwidegemvya.
Sitaki kuwa chini ya mtu.
Sinshaka kuba munsi y'umuntu.
Sasa kama unataka uhuru, achia wamama waliokubali kuishi na sisi viumbe complicated.
Namba ushaka ukwidegemvya, Reka uwo mumama, rekera uwo mama yemeye kubana natwe abagabo bagoye.
Maana kuna wamama wako tayari kuishi na sisi wanaume.
Nawe mugabo wemeye kubana natwe abagore,
Basi waachie wamama wale raha zao.
reka abo bagore babane n'abagabo babo.
Kwa sababu nitazungumza zaidi Jumamosi.
Nzovuga cyane kuwa gatandatu.
Sijui ni Jumamosi, sijui ni Ijumaa.
Ni Jumamosi, siku ya tatu,
Siku ya posho. Maana huku mnasema siku ya posho.
siku ya Jumamosi.
Sasa sisi wa Tanzania mkisema siku ya posho tutajiandaa kuja kupokea posho.
Twebwe Tanzania uvuze ngo umunsi w'iposho tuza kurondera ration.
Nitawaambia gharama ya kuishi na mwanaume.
Nzobabwira ikiguzi cyo kubana n'abagabo.
Kwa sababu kama kuna kiumbe kigumu kuishi nacho
Namba hariho abantu bagoye kubana nabo,
ni kiumbe kinaitwa mwanaume.
ni icyaremwe cyitwa abagabo.
Hiki kinavaa suruali imegawanyika,
Iki cyambara ipantaro itabuyemo kubiri, ukuguru,
mguu mmoja unaingia huku mwingine unaishi navyo.
iki cyaremwe kubana naco.
Ukifaulu kutoka Januari mpaka Disemba,
Niwaroranirwa guhera mu kwezi kwa mbere gushika kwa 12,
mwanamke weka sherehe,
we mugore shira ku munsi mukuru,
ule jogoo peke yako.
urya isake wenyine ikwiye.
Sisi hata Mungu anatujua.
Twebwe n'Imana iratuzi.
Mungu mwenyewe alituangalia akasema, hey, si vema we peke yake,
Imana yonyine yaraturavye ngo si byiza ko yibana wenyene,
huyu kiumbe atakufa.
uyu yopfa.
Kuishi na sisi uwe makini.
Kubana natwe uragaba.
Wapigieni makofi wanawake wanaoishi na wanaume,
Komera amashyi abagore babana n'abagabo,
wamevumilia mengi.
bihanganiye byinshi.
Sisi
Twebwe
angalia tu hata sura zetu, angalia tu hata sura ya mwanaume uliyekaa naye karibu, angalia
weraba gusa n'ama raba n'isura y'umugabo mwicaranye, raba
imekaa kisharishari.
iri ngiri mu ntambara.
Angalia sura ya mwanaume
Raba isura y'uwo mugabo wicaranye, umengo ariko arashwana,
imekaa kiugomvi ugomvi.
umengo ariko arashwana.
Sura ya mwanaume imekaa kiusumbufu sumbufu.
Isura y'umugabo isa n'umuntu agorana gusa.
Icheki hiyo sura mwanaume kama hatishi, maana kuna wanaume
Raba uwo mugabo namba adateye ubwoba, kubera rero abagabo
hata ukimwangalia utasikia nini.
nawe murabo wumva ngo nibiki.
Kama mwanaume ambaye umekaa naye hatishi sana, angalia sura yake.
Namba umugabo wawe, uwo mugabo mwicaranye adateye ubwoba, murabe
Imekaa inatafuta ugomvi ugomvi.
asa n'umuntu arondera gushwana.
Ndio maana akifika nyumbani anatafuta ugomvi.
Nicyo gituma ashitse muhira abarondera uwo bashwana.
Nani ameweka sahani hapa?
Ninde yashyize isahani ngaha?
Nani warara nani hapa?
Ninde yagize uku?
Mmeweka sauti ya TV iko juu.
Ijwi rya televiziyo riri hejuru.
Nani amefungulia redio?
Ninde yuguruye radiyo?
Mumelisha mbwa, mjalisha? Ng'ombe wamekamua bado?
Inka zakamwa amata canke?
We mtoto umeoga hujaoga?
Wowe mwana we woze ntiwoze?
Yaani kutafuta matatizo tu.
Ariko ararondera ibibazo aho bitari,
Atafute mtu wa kufokea fokea.
arondera umuntu yokankamira.
Utasikia chakula tayari.
Imfungurwa ziri tayari,
Ndio nimeweka maji.
niyo ngishyiraho amazi.
Yaani kutoka asubuhi mpaka leo bado.
Guhera mu gitondo gushika ino saa nturashira.
Unamuuliza ningesonga asubuhi ugali ungekula?
Ukamubaza nacumvye mu gitondo wariye?
Ukimwambia tayari ugali uko tayari,
Nambwira ngo ubugari bwiteguye.
umetafuta matatizo tena.
Urondeye kandi ikibazo wewe.
Umesonga saa ngapi?
Wacumvye saa ngapi?
Hasa ulikuwa unasonga mapema.
Kubera ko wacumvye kare?
Mimi nile viporo.
Nje ndya ibiporo, imishusho y'ubugari.
Kuishi na mwanaume.
Kubana n'umugabo,
Kama umekaa karibu na mwanaume, gonga naye tano kwamba tunawavumilia.
namba wicaranye n'umugabo gira uko ngo turabihanganiye.
Mwambie unavumiliwa sana.
Mubwiye ngo urihanganiwe cyane,
Wanaume,
barakwihanganira. Bagabo
nyie mawazo yenu yote mnafikiri tunalala hapa. Sasa kwa nini hamjasimama? Simama.
muhaguruke.
Mnafikiri tunalala hapa?
Mwe mwiyumvira ko tuza kuryama aha?
Simama.
Muhaguruke.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Amashyi menshi.
Wangapi wanabarikiwa na mahubiri haya?
Bangahe bahezagiwe na buno butumwa?
Yanafungua akili yako.
Yuguruye ubwenge bwawe.
Nimesema safari hii sirushi mawe.
Navuze ngo runo rugendo simbatera amabuye.
Nataka nikupige shule.
Shaka ndaguha icigwa.
Akili.
Ubwenge.
Kesho utakuwepo.
Ejo ni ho uzoba uri.
Tumalizie kipengele cha akili, tuendelee kingine. Kesho utakuwepo.
Turangize ubwenge kugira ngo tubandanye ibindi, ejo uzoba uhari.
Sasa
Ubwo rero
nataka nitoe mwaliko
shaka ndagutumire
kwa wale wanaosema pastor, kuna vitu ulikuwa unaongea utafikiri mtu amekusimulia maisha yangu.
kubavuga ngo pastori, hari ibintu wari kuravuga umengo ni umuntu yavuze yakubwiye ubuzima bwanje.
Nimekaa nimefikiria,
Nicaye ndiyumvira,
kumbe namhitaji Yesu kwenye maisha yangu.
kumbe nkeneye Yesu mu buzima bwanje.
Nahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo.
Nkeneye Yesu ko ambera umugabo, umwami n'umukiza mu buzima bwanje.
Nakubali kuyatoa maisha yangu yawe mikononi mwa Yesu.
Hanyuma nange ubuzima bwanje bube mu biganza bya Yesu.
Unasema mchungaji, niombee.
Uravuga ngo umwungere nsengera,
Omba sala ya toba kwa ajili ya maisha yangu, ili Yesu anisamee na kunitakasa.
usenge imbabazi ku buzima bwanje kugira ngo Yesu ambabarire anyose.
Yesu anifanye kiumbe kipya kuanzia leo.
Yesu angira icaremwe gisha guhera uno munsi.
Kama uko huko nje au uko hapa ndani au unatuangalia kwenye mtandao, unasema mchungaji, namhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maisha yangu yazaliwe upya.
Namba uri hanze, namba uri ngaha indani, cyangwa uriko uraturaba muri Facebook n'ahandi, uravuze ngo mwungere nkeneye Yesu abe umwami n'umukiza w'ubuzima bwanje, ubuzima bwanje buvuke busha.
Shetani amenitesa yatosha, nahitaji maisha mapya kuanzia jioni ya leo.
Satani yarangoye birahagije, nifuza ubuzima busha guhera kuri uno mugoroba.
Pastor, niombee, na mimi niko tayari.
Pastor nsengera, nanje nditeguye.
Inamisha kichwa chako.
Wunamike umutwe wawe.
Wewe unayetaka nikuongoze sala hii, Yesu akusamee, akufanye mtu mpya.
Wowe ushaka ko ndakurongora muri iri sengesho, Yesu akubabarire, akugire umuntu musha.
Inua mkono wako juu.
Ukuboko kwawe hejuru.
Kama uko tayari nikuongoze sala hii, ufuatishe maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu.
Namba witeguye ko ndakurongora muri rino sengesho, ukurikiza aya majambo, udugije ukuboko kwawe hejuru.
Hata kule nje na waona, nyenyua mkono wako juu.
N'abari hanze, duza ukuboko kwawe hejuru.
Wewe ambaye uko tayari, muko wengi sana, hata tukisema mje mbele hamwezi kutosha.
Wowe witeguye kwakira Yesu Kristo, muri benshi cyane. Nitwavuga ngo muze imbere nimukwira, aho nyene muri, ukurikiza aya majambo.
Hapo hapo mulipo, fuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu.
Vuga ngo Mwami Yesu, vuga n'ijwi rirenga ngo Mwami Yesu, numvise ijambo ryawe ryavuganye n'ubuzima bwanje.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimesikia neno lako limesema na maisha yangu. Kuanzia leo na kukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Guhera uno munsi ndakwatuye Yesu ubu mwami n'umukiza w'ubuzima bwanje.
Nisamehe Bwana dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki.
Mparira Mwami ibyaha byanje byose, izo nibuka n'ivyo ntibuka,
Futa